Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Siku hiyo nakumbuka nimetoka mishemishe zangu shambani deiwaka hizi. Narudi nyumbani nimechelewa chelewa saa 12 hivi. Giza linaanza kuingia. Sasa ngoja niinjike maharage hapa. Nikiinjika maharage hapa naweka maji mengi, nitoke niende kutembea tembea sehemu, ni mpoteze muda. Narudi majira ya saa 4 kasoro usiku. Sema sasa hapa ngoja nianze kupika, nipike alafu nile nilale. Ghafla kitendo cha kuosha sufuria nitenge kwenye kigai, likuja giza zito sana chumbani pale. Giza zito sana. Kashangaa nilikuwa na usingizi, yani sina hamu hata ya usingizi hata kidogo. Usingizi mzito sana.
Na ujala bado
Na sijala. Hili giza vipi? Sasa ngoja niende nijilaze na usingizi ndio unakuja. Basi kama la kutokea litokee, mimi nitakula asubuhi. Huwezi amini ulikuja kama upepo fulani hivi. Na ndani ya giza lile lile. Ulikuja kama upepo ukanibeba, yani nashangaa yani huu mkono una mkono sinipo hapa. Yani kwa mfano hapa yani nilikuwa kama mfano naelea niko kama eneo hayo.
kama unapaa hivi.
Kama napaa hivi. Naweka mkono chini niguse chini, chini sipafikii. Miguu hii kutikisa nipige chini hivi labda niguse guse chini.
Yaani kilikuwa kitendo cha ghafla sana.
Sikielewi ni nini kinatokea. Na ni giza hilo. Papasa mlango hamna. Chumba yani chumba kama kimekuwa kipana yani sikifikii.
Ongezeka.
Sikifikii. Ile najitahidi ikabidi nijikunjue, nikunje miguu, niitupe, ninyooke, alafu nione labda naenda nifikie wapi.
Unyooke. Unaweza ukafika pale
Ikabidi nikaenda nikagonga mkuta, nani mlango kwenye pembe.
ukajibamiza.
Nikajibamiza.
Hapo yani unapapatika uende wapi?
Na papatiki siendi, sijui niende wapi. Mlango umefunguka kutoka nje inashindikana.
Ila mlango ule pale.
Mlango huu hapa naona. Na nje sasa naanza kuona kuna upeo kadogo, kuna kawazi kadogo sana. Nitoke nje inashindikana. Humo ndani kiliendelea kichapo cha hatari
Kichapo kwa maana unachapo au?
sana ni.
Wewe anayekupiga unayemuona.
Simuoni.
Ila unapigwa nini? Fimbo, makofi.
Makofi.
Wa!
Makofi.
Ya kutosha.
Makofi tena napiga kelele.
Wiyo au katwiki.
Najua nisaidie huku.
He?
Kumbe wenzangu sasa najua wenzangu huko nje wanasikia labda kunaweza kutokea msaada. Hamna. Yaani ikafika kipindi sasa makofi yale akawa yaendelei. Ikawa kama unanichukua upepo unanibamiza ukutani.
Kaka, ni sufuria ulizoiba au kuna kitu kingine?
Sijaelewa hapo.
Ehe, tuendelee.
Nabamizwa ukutani. Narudi chini. Nalala, usingizi kidogo unanipitia pitia. Sema hapa afadhali.
Yaani nguvu ya kutoka nje una kabisa.
Sina, nimeishiwa.
Ila unatamani.
Natamani nitoke nje sasa. Unaona? Usingizi unakuja kuja kidogo. Tena nanyanyuliwa ukutani, bamizwa. Yali hicho kipigo kiliendelea mpaka saa 12 za asubuhi.
Basi wangekuua sasa.
Unapopambazuka. Yani baya mno.
Pigwa vibaya mno. Kwa hiyo ina maana siku hiyo wewe ukulala.
Sikulala usiku huo, nasema acha kabisa.
Makofi mwanzo mwisho. Nimeichukia hiyo siku, walikuchapa sana. Asubuhi imefika.
Asubuhi imefika.
Ukoje Masudi?
Kwanza wanaoniona wanaambia umekonda ghafla sana. Kwa sababu gani? Nauliza kwa nini? Naambia hivi jamani, wenzangu mmesikia nini usiku? Mlikuwa mnasikia nini? Nauliza wenzangu sasa.
Mwanangu vipi? Au nifiche siri au niulize kama wanajua?
Mmesikia nini wenzangu huku mwenzenu nilikuwa kwepo ndani huku nilikuwa napiga sana kelele usiku. Sema sijasikia.
Sasa hatujasikia.
Lakini tulikuwa tunasikia vishindo vya ajabu sana na sauti za ajabu ajabu yani. Na sauti za ajabu ajabu. Naambie mimi siwezi nikaficha siri. Yaliyonikuta humu ndani.
Mwanangu uliamua kusema?
Ngani nilisema?
Uliona isiwe tabu.
Hapana.
Ukayamwaga.
Ikabidi niamwage mzee.
Wakasemaje?
Sema, Ila kweli tulikuwa tunasikia sauti za ajabu. Sasa kama ulikuwa unapiga kelele ombe msaada, si hatukusikia.
Ila tunasikia tu kelele, vishindo.
Kelele, vishindo vya ajabu. Kaona da, hii ni ngumu.
Hii noma.
Hii nitakufa hii.
Kichwani ulikuwa unafikiria nini muda huo Masoud? Yaani ulijua kabisa hapa nimeharibu wapi? Kwanza ulianza kufikiria wapi?
Cha kwanza nikajua ni nyumbani labda.
Kwa maza. Zile sufuria au kule kwa dingi?
Hapana, na hizi yani kaisi labda kwa kule, kwa dingi kule labda.
Kwa dingi.
Hapana, labda au na wametoka labda wanashirikiana na wale ambao walifanya mimi nitoke kule kijijini wamenifanyia kitu labda.
Ukawa unawaza vitu vingi. Okay. Kumekucha asubuhi yake ulianzia wapi?
Cha kwanza niliomba msaada kwa shehe mmoja hivi.
Ikabidi upigwe somo kidogo.
Nipigwe somo kidogo. Kaambiwa bwana una bahati na tena una bahati sana.
Ulikuwa wakuue hapo.
Walikuwa wakuue. Una bahati sana kama una Mungu wako. Ni kweli? Sema ndio. Lakini ndani ya hivyo na maombi pia yalikuwa yanaendelea.
Yeah, of course nimekuelewa.
Ndani ya hivyo kijicho kichapo na maombi yanaendelea.
Unaendelea.
Ikabidi nitoke nirudi nikawaelekeze yaliyonikuta. Lakini hawakuchukulia maanani yoyote ile.
Wazazi. Yaani kama akijatokea kitu.
Kama akijatokea kitu hivi.
Baba na mama wote uliwakuta.
Niwakuta vizuri. Hakuendelea kitu.
Hivi hapo masista tayari walishaendaga da, walishaolewaga pale yuko mama na baba tu.
Hapo kuna sister mmoja na huyo
Wako na sister kingine. Okay.
lakini
Bwana nyimu yenu wakinyite hawana hata muda.
hawana hata muda hata kidogo. Naambia sawa. Ikabidi na mimi ninyamaze tu niache kama lilivyo ile swala.
Kama akijatokea kitu.
Kama haijatokea kitu nipuuze. Ikanibidi hapo nikaona hapa hapafai kuishi ile sehemu nilipokuwa naishi. Ikanibidi nikapata kazi sehemu ni nani ni Tanga, Kilindi Tanga, ya msimu wa nyanya.
Ulipataje kazi Tanga? Mbona mbali sana?
Kuna rafiki yangu alishatangulia alinicholeshea, yule rafiki yangu ambaye nilitoka naye Pawaga mmoja.
Mcholesheana. Sema mwana yule mwanao amwachani kwenye shida na raha.
Ni kweli.
Ila tu ukipigwa na wachawi yeye hayupo. Sababu anakuacha peke yako kwenye wachawi.
Ndio.
Ngoma Tanga hiyo.
Tanga.
Tanga tunaingia mwaka gani hiyo?
2017 hiyo.
2017. Tunaanzia wapi?
Ni msimu wa nyanya na bosi ni wa huko huko, wa mkulima huyo wa nyanya ni wa huko huko. Fanya kazi pale, kaza kulima, kwanza kazi ilikuwa ni ya kuanza kufyeka. Msimu wa kule wa nyanya na wa huku ni tofauti.
Tofauti.
Kule itakuwa mtu mmoja unakabidhiwa ekari hii moja.
Umeona.
Nafyeka, kukatoa katua huku na jembe kwa mkono. Alafu na kupanda. Ila
Yaani huku mtu mmoja eka ngapi anapewa? Kule mtu mmoja eka moja, huku
huku ni wastani inaweza ikawa eka moja na wanapewa watu wawili au watatu.
wawili, sio mmoja.
Sio mmoja.
Okay. Tuendelee.
Nafanya kazi, imefika kipindi cha, ilikuwa ni kipindi cha kulimilia tuseme, tunafanya kutifulia. Kuna mchumba nikampata, sinajua wa Kitanga huyo.
Wa Kitanga. Bro, unaenda kutafuta mwanamke Tanga, unajitaka wewe? Mkaelewana vizuri.
Tuelewana vizuri.
Alikuwa anaitwa nani?
Monica.
Monica. Tuendelee.
Yes. Na naambiwa kule unasikika?
Tanga haiwezekani.
Unasikika vizuri. Ndio nakwambia.
Ah, tafadhali.
Ndio nakwambia hivyo.
Tanga wanatusikia?
Wanatusikia ni Kilindi, wilaya ya Kilindi.
Hem, utaniulizia vizuri leo.
Kwa hiyo nilipompata huku na huku mjamzito. Mwezi wa 7 anakaa kwao.
Unakaa naye au anakaa kwao? Okay.
Kazi ikaendelea mpaka inafika mwisho, naondoka, nitakuwa niondoke nije huku.
Umemaliza kazi.
Nimemaliza kazi.
Namwacha kule mjamzito wa miezi 3.
Miezi 3. Na kule Masudi alikaa muda gani?
Miezi 6.
Miezi 6. Tuendelee Masudi.
Kule nimemaliza kazi ikabidi nirudi nije niwaelekeze hata wazazi pia. Maana mimi tayari nilikuwa nimesharidhia, mimi inabidi niishi kule.
Umekubali.
Nimekubali.
Si umepata mtoto?
Lakini swala kwao walikubali. Lakini wanakubali kishingo upande kwa sababu sasa kule ni mbali na uwezo wetu, kipato chetu nakijua.
Parefu.
Mbona unatuwekea mazingira magumu, tutafikaje kule? Ya, sawa kama hamwezi kufika. Ila mimi inabidi nifanye juu chini nirudi kule. Wakaniambia hapana, kule huwezi kurudi. Wakanigomea huwezi kurudi. Siwezi kurudi.
Jamani, wewe si mtu mzima, ulikuwa tayari una miaka mingapi hapo? Si mtu mzima kabisa.
Mtu mzima kabisa.
Wanakupangiaje hivyo?
Nasema kule huwezi kurudi kwa sababu mama huyo, kwa sababu babako mdogo alienda kule akazamia kule. Na mpaka leo na kaburi lipo kule, na wewe unataka urudi ukafie kule.
Nilikuwa sijakumbuka. Kwa hiyo yule dingi wa kwanza hivi kumbe alifiaga kule kule.
Alifia wakazika kule kule.
Wakazika kule kule.